Basi ni muda mzuri ambao Mungu ametupa ili tuwepo nyumbani mwake tusikie. Hakuna kitu kinatuleta nyumbani mwa Bwana isipokuwa kusikia, kutii neno lake, ili tuwe na yale maisha ambayo alitukusudia. Kama hakuna kusikia neno la Mungu, basi hakuna maisha. Kwa tumekuja kusikia, na haya ni majira si ya kawaida. Haya ni majira ambayo Mungu ameyafunua kwetu ili kutupeleka viwango vingine. Kila neno ambalo Mungu anatupa, maana yake kuna upya katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo kuna vipengele, somo letu ni mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Tulipojifunza kuhusu nuru ya ulimwengu, tumeangalia vipengele vingi. Jana tulikuwa tunazungumzia kipengele cha mamlaka. Leo tunaangalia pointi nyingine inayosema lazima ujue thamani ya nafsi. Lazima ujue thamani ya nafsi. Inaposema thamani ya nafsi, nafsi ndio mtu mwenyewe. Weza ukaona anasema Yakobo alishuka kwenda Misri akiwa na nafsi 70. Kwa ninapozungumzia nafsi namzungumzia mtu. Kwenye Mwanzo 2:7 anasema Mungu akamuumba mtu, akampulizia pumzi, huyo mtu akawa nafsi hai. Biblia yangu ya tafsiri ya neno inasema akawa kiumbe hai. Nafsi ina mifumo yake, ina kumbukumbu, ina mawazo, ina hisia. Kwa ninapozungumza kuhusu nafsi, namzungumzia mtu aliye mkamilifu kabisa, kiumbe hai. Asema mtu akishakuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa Mungu anaiangalia nafsi ya mtu mmoja kwa jicho lake, kama mtu aliyemuumba katika ukamilifu wake. Huwezi kumtenganisha mtu na nafsi, kwa sababu nafsi ndio huyo mtu. Kwenye nafsi sikutaja mawazo na akili. Ndio maana anasema akili zenu zigeuzwe, zifanywe upya, zipate mfanano na yeye aliyeziumba. Kwa hiyo kama nafsi Mungu anapoiokoa, anapoikusanya, anapoileta ili ianze kuishi sawa sawa na vile alivyokusudia, iwe sura na mfano wa Mungu. Yeye Anayeziokoa anatambua thamani ya nafsi. Ndio maana kwake Mungu, taangalia hapo baadaye kidogo. Ndio maana kwake Mungu mtu mmoja anapookoka ni kitu cha ajabu sana kwake. Nafsi moja ina thamani kubwa sana mbele za Mungu. Ukipata nafasi utasoma mwenyewe kwenye Wakorinto wa kwanza sura 12 yote. Utaangalia pale namna Mungu anavyoona sisi kama viungo. Kila mtu ni kiungo. Kila nafsi ina thamani ya kufanya kitu. Kwa tunapotoka kwenda kuleta watu, tunapowaleta kanisani, lazima tuwe na jicho la Mungu kutambua na kujua thamani ya nafsi. Tunapoziendea zilizoko nje, lazima tuone thamani ya hiyo nafsi. Zinapokuja kwa Kristo, lazima pia tujue thamani ya nafsi. Haleluya. Kwenye Yohana 3:16 anasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie asipotee. Kwa Mungu alitoa uhai wa mtoto wake mwenyewe, na anapotoa uhai wa mtoto wake, hizo nafsi zinapokuja kwake, zinapomwamini, hataki ipotee hata moja. Kila anayemwamini hataki apotee. Haleluya. Kwa sio kusudi la Mungu nafsi kupotea. Ni kusudi la Mungu kuwa na taifa lenye nguvu. Sisi ni taifa la Mungu, watu wa milki yake. Sisi ndio ukuhani wa kifalme wa Mungu. Kwa hataki hata nafsi moja ipotee, iende mbali na yeye. Kenneth, naomba nisomee Marko 10:45. Marko 10 mstari 45. Marko 10 mstari wa 45.
Tasoma Marko sura 10 mstari wa 45, linasema kwamba kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Haleluya. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kutumika bali kutumikiwa, bali kutumika na kutoa fidia ya uhai wake kwa ajili ya wengi. Kwa unapoona nafsi imemrudia Kristo, imekuja kanisani au bado ipo huko nje, lazima ujue Kristo alitoa uhai akafidia ili huyu mtu asiwe na madai katika ulimwengu wa roho wa giza. Kwa lazima umuone kwa jicho la kimungu. Kwa unahitaji kuwa na mtazamo wa kiungu ili kuzikamilisha hizi nafsi. Usipojua thamani Ya kiwango ambacho Yesu aligharimiwa kuzipata hizi nafsi, hutaona thamani ya viungo vya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma mwenyewe kwenye Waefeso 2:8 mpaka 10. Biblia yangu inasema wokovu sio kipawa cha mwanadamu, bali ni kipawa cha Roho Mtakatifu, wala haipo nafsi inayoweza kujisifu. Lazima ujue kwamba jana nilisema unapokwenda kushuhudia watu, kuleta watu kwa Yesu, hauendi wewe, ila mwili wako unakuwepo ili Roho Mtakatifu akutumie kuleta hizo nafsi kwa Kristo. Kwa sababu sio wewe unayeongea, sio wewe unayemrejesha. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndio ambayo inamvuta huyo mtu kuja kwa Kristo. Kwa lazima ujue thamani ya hao watu ambao umetoka, umeenda kuwashuhudia, umewahubiria, wamejua kweli, wamekuja kanisani, ya kwamba hao watu ni wa thamani. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu mwenyewe aliyowatoa gizani na kuwaingiza nuruni. Kwa usiwaangalie kwa jicho la kibinadamu. Haleluya. Naomba tusome Wafilipi 2 mstari wa 2 mpaka wa 8. Wafilipi wa 2 mstari wa 2 mpaka wa 8.
Wafilipi sura ya pili mstari wa 8. Biblia inasema kwamba tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Haleluya. Yesu ili awapate hawa watu alinyenyekea. Alikuwa na umbo, alikuwa ni Mungu, lakini alivaa mwili ili aupate ulimwengu, aurudishe katika kusudi. Asema mwana wa Adamu hakuja duniani, alikuja duniani kutafuta kilichopotea. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba ubebe ile nia iliyomo kuwa ndani ya Kristo. Kama huna nia ya Kristo ndani yako, hutaona thamani ya watu, hutaona thamani ya nafsi. Hakuna kitu Mungu anavalue kama thamani ya nafsi moja tu. Unaweza ukatoka hapa ukaenda mpaka labda Kiluvya. Wewe ulikusudia kuvuna nafsi 1000 au 100, lakini yeye Roho Mtakatifu huko Kiluvya ana mtu mmoja tu. Moyo wako unaweza ukafedheheka. Nimetembea njia nzima, nimefika hata huku, watu hawajaokoka, kaokoka mtu mmoja. Anasema duniani mtu mmoja anapookolewa, mbinguni wanafanya sherehe. Hebu jiwazishe katika hilo. Mtu mmoja tu, mbingu zinainuka, zinafanya sherehe kwa ajili ya huyo mtu. Uweza ukatoka ukaenda mahala, uliandaa semina, uliandaa mkutano, uliwaambia watu nitakuja hapo kijiweni, au uliona pale pana kijiwe na uwezo wa kwenda kuwashuhudia wale watu, labda wapata 50 au ni bodaboda. Lakini siku umeenda ukakuta wote wamepeleka abiria, ukamkuta mtu mmoja tu. Kibinadamu unaweza ukamwacha, Lakini Mungu anamtaka huyo mmoja mwenye utayari wa kusikia. Kwa huyu mtu anapokuja kanisani ni wa thamani sana. Mungu hataki apotee. Mungu anataka kuwe na nguvu ya malezi kanisani ili mtu alelewe hata afikie kiwango cha kumjua yeye, akue afike hata kiwango cha kimo cha Kristo. Kwa kazi ya kuokoa sio yako, mbegu kupanda ni ya kwako, lakini akuzae ni Mungu. Kazi yako ni kusema, kazi yako ni kuongea, kazi yako ni kuhubiri. Akuzae ni Mungu. Kuna apandaye, anyunyuziaye, lakini akuzae ni Mungu. Nini nataka kusema? Tumezungumzia kwa habari ya kuleta watu kwa Kristo, lakini lazima moyo wako uwe umejiandaa, unajua thamani ya nafsi moja inayokuja mahali hapa, ili mtu ambaye alikuwa hafai, alikuwa hastahili, ila kwa sababu hapa kuna mtu mkumbatiaji, lazima huyu mtu akae, akue, ikiwezekana awe zaidi yako. Kazi ya adui kwenye Yohana 10:10 ni kuharibu, kuchinja. Hiyo kuharibu na kuchinja nafsi ya mtu aliyempata Kristo sio kazi yako. Kazi yako wewe ni kumtengeneza huyu mtu, ni kuwa na nguvu ya malezi juu ya kila nafsi itakayomjilia Kristo na kuja mahali hapa. Lazima wakutane na pendo, wakutane na penzi ambalo hawakuwahi kulipata kule nje. Wanapokuja mahali hapa wanakutana na penzi, wanakumbatiwa, wanalelewa, wanakula, wanavishwa, wanafuatiliwa. Yeye anapokuja mahali hapa atakiwa ashangae, hivi kanisa ndivyo lilivyo? Wengine anampa mavazi, hakuwa na mavazi. Sasa siwezi kuja kanisani, sina mavazi. Ambia kuna nguo hizi hapa, vaa, twende. Alikuwa mtu wa hovyo, alikuwa anakaa pamoja na mabaradhuri, lakini kwa sababu amekutana na mtu mwenye jicho la Kristo, anamuona huyu mtu kama Kristo anavyomuona, kwa anataka naye akae, akue, awe mtu mkuu mwenye kujivunia. Lazima uwe na tunda la Roho. Yaani nikasema wavuta bangi, mateja, dunia imewashindwa, haiwawezi. Lakini kanisani ndo mahali ambapo atakiwa wakija wanageuzwa. Walikuwa mawe wanakuwa mkate, walikuwa hawawezi kulika wanalika, walikuwa hawawezi kuhifadhika wanahifadhika, walikuwa wakae nyumbani wanakaa nyumbani, walikuwa wamepotea sasa wamepatikana. Baba mwana mpotevu, mtoto wake alipoondoka, alipoenda mbali, tena aliondoka na mali ya urithi. Moyo wake uliporejea, Biblia yangu inasema aliporudi kwenye akili zake akasema, nitaenda kwa baba yangu, kwa sababu kule kuna watumwa, lakini wanakula, wanavaa, wanasaza, wanashiba, wacha nirudi. Baba yake alipomuona, moyo wake uliinuka, moyo wake ulifurahi, moyo wake haukumchukia. Akawaambia watumwa wake, chinjeni vinono, mpeni mavazi, leteni pete aoge avae. Kaka yake akahuzunika. Usiwe kama kaka wa mwana mpotevu. Haleluya. Hamtawapata Waliovaa suti tu, hamtawapata watu wanaojielewa. Mnaweza mkawapata watu wasioeleweka, na wengine waliwahi kuokoka wakaondoka, labda hawakuwa kanisa hili, lakini wanapokuja kwako lazima uone kwa jicho la kiungu ya kwamba huyu Mungu amemtaka, anamtaka ampate, aanze naye maisha, afanye yule aliyekusudiwa. Jana nikasema usitumie nguvu zako kutengeneza mtu, wala usitaki huyo mtu awe kama wewe. Mungu ameumba mtu kwa sura na mfano wake. Kwa tunawatengeneza watu wawe namna ya sura na mfano wa Mungu, sio kopi yangu au kopi yako. Mimi na kitu gani nasema kanisani, kila mtu ni mgonjwa, ana ugonjwa wake. Tunakuja kupona hapa. Mwingine ameweza vitu vingine vizito, lakini anaogopa mende, ana hofu. Akimwona mende, yani yeye anachanganyikiwa. Kwa wewe lazima umchukue hiyo nafsi moja kama vile ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya mali, ni zaidi ya vitu vingine vya thamani, kwa sababu nafsi moja mbele ya uso wa Mungu haifananishwi na mali ya aina yoyote, kwa sababu ilimgharimu Mungu kumtoa Kristo kwa uhai wake, hata kumwaga uhai wa damu ya Kristo ili kuipata nafsi moja, ili kuupata ulimwengu. Adui ndo ana kazi ya kuua, kuharibu, kuchinja. Lakini sisi kazi yetu, vilivyokufa lazima vifufuke, vilivyozimia viuishwe, viwe na pumzi tena. Ulimwengu waweza kumuona mtu vyovyote, lakini mtu mwenye jicho la Mungu haoni mtu namna alivyo nje, anamwona mtu kwa ndani, ya kwamba huyu mtu ni wa Kristo, ana kitu cha kipekee. Huyu akikaa mahali hapa akafundishwa, akaelewa, atakuwa kitu cha ajabu, kwa sababu ndani yake ana kitu Mungu ameweka. Anayo hatima, na hiyo hatima yake inakuja kufunuliwa pamoja na Kristo akiwa kanisani. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutasoma, naomba nisomee Wakorinto wa pili 5, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 na wa 19 mpaka 19.
Tasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mstari wa 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo alipoupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Haleluya. Asema imekuwa hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha na nafsi ya Mungu ilikuwa ndani ya Kristo, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, na ndani yetu ameweka neno la upatanisho. Umewahi kujiuliza kwa haya maneno ya Mungu, ni nafsi ngapi katika maisha yako zinagharimiwa? Au unagharimiwa na nafsi ngapi? Mtu anaweza kuja kanisani, ulienda kumshuhudia mwenyewe, au kumshuhudia Joy, au kumshuhudia mama, au kumshuhudia na mtu mwingine, halafu wewe Una namna yako ya kumwangalia kwa jicho lako, na utahakikisha huyu mtu lazima ameondoka, lazima ametoka, au lazima tu hasogei, akae tu uvunguni. Lakini inakugharimu kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha nafsi yake na nafsi ya mtu mmoja. Ndio maana kuna vitu unaweza ukaombewa na kuombewa na haviondoki, kwa sababu huyu mtu Mungu amemleta kwa kusudi lake, lakini wewe iko namna umepigana naye, umemharibu. Kumbuka kila nafsi ina Mungu ndani, na Mungu ndiye aliyejipatanisha naye. Sisi ni wapatanishi. Anasema ameweka neno la upatanisho ndani yetu. Kwa sisi sio watu wa kuharibu, sisi ni watu wa upatanisho. Mahali palipobomoka tunapatanisha, mahali hapajakaa sawa tunapatanisha. Sasa sikia Joy aongee na Gladi, unashangilia, unakuwa upande wa Joy. Hiyo si mpango wa Mungu, hilo sio kanisa. Ndio maana anasema sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kama hakuna sikio hakuna kusikia. Kwa usiseme mimi ni mguu sitaki sikio, mimi ni tumbo sitaki paja, mimi ni pua sitaki jicho. Kama hakuna jicho hakuna kuona. Unaweza ukawa una fedha, huyu mwingine hana fedha, lakini ana kitu cha kufanya katika ufalme wa Mungu. Kila mtu ameitwa katika ufalme wa Mungu, ana nafasi yake, ni kiungo katika mwili wa Kristo. Sasa tunamwendea Baba kwa roho moja. Kwa kama tunamwendea Baba kwa roho moja, machafuko hayawezi kupatikana katikati yetu. Masengenyo hayawezi kupatikana katikati yetu. Uadui hauwezi kupatikana katikati yetu, kwa sababu tuna neno la upatanisho. Sisi ni wapatanishi, tunawaleta watu kutoka ufalme wa giza, tunawapatanisha na Kristo. Hawa nao waliotofautiana tunawapatanisha kama viungo kama vya mwili wa Kristo. Kwa kinywa chako sio kinywa cha kuongea chochote. Kinywa chako ni kipatanishi. Una uwezo wa kupatanisha ulimwengu na Baba Mungu. Kama wewe haupo, watu hawapatanishwi na Mungu. Kwa lazima ndani yako pawe na hali ya moyo wa hofu. Siongelei moyo wa hofu wa woga, naongelea moyo wa uchaji unaomhofu Mungu, kwamba Mungu anasema hivi, lazima niwe wa hivi. Hiki sicho Mungu alichoniagiza. Mungu ameniagiza kutenda hiki. Haleluya. Tusome Luka 15 mstari wa 7 mpaka wa 10. Luka 15 mstari wa 7 mpaka wa 10.
Tasoma Luka sura 15 mstari wa 7. Nasema kwamba nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa na kufungia nyumba na kufagia nyumba na kufuta kwa bidii hata aione? Na akisha kiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyopotea. Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Haleluya. Biblia inatuonyesha namna ambavyo kunakuwa na furaha mbinguni. Biblia yangu imeandika kuna sherehe mbinguni.
Mtu mmoja tu anaporejea kwa Kristo. Lakini anasema ni mwanamke gani ambaye anaweza kama amepoteza shilingi moja asiwashe taa kutafuta hiyo shilingi? Anasema nawaambia tena, kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapookolewa. Kwa faida kubwa ya ufalme wa Mungu, Mungu anajivunia watu wake. Kwa unapoleta watu kwa Kristo, Mungu ufalme wako unapata faida, unaongezeka. Ufalme wa giza unapata hasara. Lakini kwa hii nafsi moja, Mungu anafanya sherehe na malaika zake. Wanafurahi, wanaimba, wanashangilia, wanapiga kelele kwa sababu nafsi moja imerudi kwake. Lakini nafsi ikija kanisani ikipotea, inaweza isikumbuke hata na mtu mmoja. Baada ya miezi kadhaa mtu anasema, mbona fulani simuoni? Hivi yuko wapi? Anasema ni mwanamke yupi akipoteza shilingi moja asiwashe taa kuitafuta hiyo shilingi, na hata akaipata lazima atasimulia watu wake ya kwamba jamani, ile shilingi nimeipata. Ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa. Lazima uhurumie nafsi, uwe na moyo wa huruma. Usipoiona nafsi moja kanisani, lazima umtafute. Wala mtu yuko wapi? Kapatwa na nini? Mbona leo hajaja na Jumatatu hakuwepo? Lakini kwa mwingine yaweza kuwa kicheko na furaha, asema yani anafurahia mtu haonekani. Jamani, pendo ni la wakati wote, pendo ni la majira yote. Kupenda ni Mungu, Mungu ni upendo. Mungu kama alivyotupenda ndivyo ambavyo anatakiwa kupenda. Asema yani aliutoa mwana wake wa pekee ili kwa kila mwaminiye asipotee. Aliupenda ulimwengu akamtoa. Kwa pendo ni kutoa, ni dhabihu. Unapolitoa hutalichukua tena, ni kama sadaka umetoa. Kwa moyo wa penzi unamtafuta yule, unamtafuta huyu, unataka kujua kwa nini hajaonekana, nasikia anaumwa, nasikia kafiwa, nasikia anapitia hili, nifanyeje ili arejee? Haleluya! Kwa sababu mwanamke anawasha taa, anainama mpaka uvunguni, anatafuta shilingi yake, akiipata anafurahi. Huo ni mfano wa shilingi, lakini shilingi haifananishwi na thamani ya nafsi ya mtu mmoja. Kwa sababu shilingi ni kitu, hii nafsi ni uhai wa Mungu. Una watu wangapi waoni? Umechukulia poa. Una watu wangapi majirani zako au rafiki zako, ya wengine wameokoka au hawajaokoka, lakini unaona kuna kitu hakiko sawa. Umeongea nini juu yao? Umewahi kuwatafuta? Lazima moyo wako uwe na huruma. Nimeongelea kwa habari ya tunda la Roho. Moyo wako huwezi kutulia, unaona Joy hayupo, fulani hayupo, kapatwa na nini? Sio kawaida yake. Ndipo utaanza kuona kanisa linakuwa, linaenda kiwango kingine, kwa sababu yule uliyempata kwa penzi, hata kama kulikuwa na makwazo, atamsimulia mtu mwingine ya kwamba mahali pale Bwana LivingWater Kibaha wanakumbatia, wanalea. Pale hawana ubaguzi, wote wako sawa. Kwa hiyo usiwe mbinafsi. Jana nikwambia hii nguvu ya mamlaka, utawala wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yako, unakuja kuua umimi, unakuja kuua ubinafsi. Kwa huwezi kuwa mimi mbinafsi. Lazima uangalie na viungo vya mwili wa Kristo. Kwa Sababu kimoja kikiumia, kuna vitu vingine haviwezi kwenda. Kuna mambo hayawezi kwenda. Sababu huu mkono ukiumia, kuna vitu siwezi kufanya. Ndivyo ulivyo mwili wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Tutasoma Yakobo 4:12. Yasema, ni nani wewe uhukumuye? Unawezaje kumhukumu mwingine? Kanisa la Bwana, nimezungumza kwa habari ya penzi, kwamba penzi huvumilia yote, penzi halibagui, penzi halijivuni, penzi halihukumu. Kwa mmehubiria nafsi zimekuja mahali hapa. Ninyi kwa ninyi hamtakiwi kuhukumiana. Mwenye kuhukumu ni mmoja tu, awezaye kuumba na kuangamiza, ambaye ni Mungu. Ukihukumu, unahukumu, unahukumu, unahukumu huyu, unahukumu yule, kanisa linatawanyika. Wale watu ambao mliwatafuta kwa nguvu kubwa wanakuta tena hawapo. Kanisa linarudi pale pale. Kwa nguvu ambayo Mungu amekupa sio ya kuhukumu. Kinywa chako wewe ni mpatanishi. Kuna madhara katika kuhukumu mtu mwingine. Kabla hujamhukumu mtu mwingine, jitathmini na wewe. Itakusaidia kutokuhukumu. Wakati umesikia jambo fulani la mtu mwingine, unaona amefanya vibaya, huyu hafai kabisa, lakini ukirudi kwenye maisha yako, wewe mwenyewe utaona kuna mahali na udhaifu, sipaswi kuhukumu. Naomba usome Luka 15, tumesoma Matendo 9:8 mpaka 15. Matendo 9:8 mpaka 15.
Matendo sura ya 9 mstari wa 8 anasema kwamba lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu aliosafiri pamoja naye akasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa. Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa. Bwana akamwambia, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama uende zako katika njia itwayo Nyofu. Akauliza katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angali anaomba. Naye akamwona mtu jina lake Anania, akaingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliwatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Amen. Haleluya. Naamini hapa hakuna asiyemjua Paulo.
Tunajua historia ya Paulo. Huyu Paulo alipokutana na Kristo akamwokoa. Alipotoka pale akawa haoni. Mungu amemwandaa Anania kwa ajili ya Paulo. Lakini huyu Anania ambaye anaandaliwa na Mungu ili amsaidie Paulo, anamwambia Mungu, mimi nimesikia habari za huyu mtu. Huyu mtu ni mbaya, amelitesa kanisa. Hata hapo alipo ana amri mkononi mwake kwa ajili ya kutesa kanisa. Lakini Mungu anasema, Anania, hiki ni chombo changu kiteule, nimekichagua ili kilibebe jina langu kwa mataifa na wafalme na Israeli. Unaona jicho la Mungu lilivyo. Anania kuhani anakataa kumpokea Paulo, lakini Mungu anamwambia huyu Paulo huyu mimi kwangu ni chombo kiteule, nimekitia mafuta ili kibebe jina langu, kilipeleke kwa mataifa na wafalme na Israeli. Ukiwa na mtazamo wa Anania, watu wengi hawatamjua Kristo. Hata unapokushuhudia, utachagua wa kuwashuhudia, utachagua wa kuambia habari njema. Hutamwambia kwa sababu unamjua, una historia naye, unajua alikotokea, unajua alivyolelewa, unajua anapokaa. Lakini Mungu hamuoni huyo mtu kwa namna unavyomuona. Yeye anamuona chombo kiteule kitakacholibeba jina lake, mataifa wapate kutubu na kugeuka, na wafalme na Israeli wapate kujua habari za Kristo, na warejee, warudi, watubu, waje kwa Kristo. Huyu Paulo, mitume waliwahi kustuka wakamkataa. Mtazamo. Mtu akaokoka akaja hapa, unajua alikuwa kahaba, unajua alikuwa teja, unajua alikuwa jambazi, muuaji, unajua kesi zake za mauaji, lakini Mungu anapomwokoa hana shida na mambo aliyopita. Hata sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Usiwaone watu kwa jinsi ya mwili. Mungu ana kazi nao, Mungu amewahifadhi kwa ajili yake. Amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Hata wewe ulikuwa na yako ya kale, nayo Bwana akayaficha, yakapotelea ndani ya uwepo wake. Kwa Anania alibaki na historia. Mitume waliotangulia waliposikia habari ya Paulo hawakumtaka, walimuogopa, wakajua anakuja tena kuliharibu kanisa. Ndio maana jana nikakwambia, unapoenda kuhubiri habari njema ili ulete watu kwa Kristo, usiende wewe, kwa sababu utapoteza watu wengi, utawaacha watu wengi kwa sababu ya mtazamo wako. Ukienda na Roho Mtakatifu, hata jambazi anamtaka, kahaba anamtaka, mteja anamtaka, watu wa tabia ngumu anawataka. Umewahi kuwaza kama Paulo asingeokoka ingekuwaje? Kuna watu watamani hata wafe, lakini Mungu atamani wapokee wokovu ili waende wakaseme habari zake. Wewe unakesha unawaza, ikiwezekana angegongwa huyu, astahili kuwepo. Mungu asema huyu anatakiwa kuokolewa. Ni mtume nani amwendee? Ni mtume nani akasikia habari zangu aokolewe? Mungu haoni tuonavyo. Ndio maana unatakiwa kubeba nia ya Kristo ili uone kama yeye anavyoona, uwaze kama anavyowaza, kwa sababu akili yako ikigeuzwa ikiwa ya mfano wake Mungu, utawaza kama wanadamu, utawaza kama Mungu, utauona ulimwengu kama Mungu alivyouona, kama vile ambavyo alikuona wewe. Ulisikia neno ukaokoka, ukaja kanisani ukalelewa, ukakua, leo una raha, una furaha. Ndivyo Mungu anataka uwaone watu. Mtu anaweza kuja hapa wasema badilike yule yule yule, huyu yuko Vile vile Bwana we, sema unampa maneno magumu, lakini Mungu anasema hiki ni chombo changu kiteule, kilibebe jina langu. Wewe unayemsukuma ungejua usingemsukuma, wewe unayemsema vibaya usingemsema vibaya, maana mimi namtaka. Sisi ni wapatanishi. Kinywa chako kwenye Malaki 2:7 I think inasema katika kinywa cha kuhani kwa fasana kuwe na maarifa, ili kila anayekuja awe na majibu. Sisi ni ukuhani wa kifalme. Watu wanapokuja mahali hapa hawatakiwi kukutana na mawe, maneno magumu. Hutakiwi kuwa nge kwake. Wewe unatakiwa kuwa majibu, unatakiwa kuleta raha, uingize uhai wa Mungu ndani yake aishi tena. Maneno yako hataki kuua. Haijalishi huyu mtu ni wa aina gani. Huku ndani unaonaje watu? Huku nje ukitoka unaonaje watu? Wale ambao mioyo yetu haiwataki ndio Mungu anawataka. Ana kazi nao. Kwa lazima ubebe nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo ili kuwezesha kujua hawa wanatakiwa na Kristo, wanatakiwa kusikia, wanatakiwa kuambiwa habari za ufalme. Lazima ufalme wa Mungu udhihirike kwenye maisha yao. Usione faida. Kila siku unakuja mwenyewe mahali hapa, unaona watu vile unavyowaona wewe. Unakuja unaimba, unacheza, una praise, una raha, umejazwa roho. Kesho unakuja peke yako. Sio mpango wa Mungu. Kinywa chako ni mpatanishi. Nenda kaupatanisha ulimwengu na Kristo. Utaanza kuona raha ambazo hukuwahi kuwa nazo. Utaanza kujazwa furaha ambayo hujawahi kuisikia popote, wala fedha isingekupa, wala mali isingekupa, ila kwa sababu umeamua kutoka na kuleta watu kwako. Mito ya Roho Mtakatifu, mito ya furaha. Kuna magonjwa yalishindikana, kuna mambo yalikaa kama mlima, unaanza kuyaona yanaondoka, yanaachia, yanakukimbia. Kwa sababu gani? Hata ukuomba, ila umetoka, umeleta watu kwa Kristo, wamegeuzwa na wana raha, hawana mateso tena. Mpigie Bwana makofi, pigie Bwana kelele. Nakwambia kuna vitu havitakuondokea. Fanya hii assignment uone. Kuna furaha umeitafuta, kuna vitu umevitafuta. Utaomba, utafunga, lakini kuna kitu unadaiwa, nafsi. Kwa sababu hata hapo ulipo hawajui kama umeokoka. Na unajua kwa nini hujali nafsi za Mungu zinapokuja kanisani? Ni kwa sababu hutoki, hujui, hujakutana na watu huko unakoenda. Ndio maana wengine wakija una namna yako unavyowaona. Anza kutoka, utaanza kujua thamani ya nafsi moja. Utasoma mwenyewe kwenye Mathayo 12:30. Anasema asiyekusanya pamoja na mimi anatawanya. Ni rahisi tu kutawanya. Hujui gharama kukusanya pamoja naye. Lazima utawanye, kwa sababu hujawahi kutoa mguu wako kutoka hapo ukatembea ukajikuta umefika Mbezi. Wewe unatembea tu, unasema habari za Kristo, unasema habari njema. Wayuda, hivi nimetokea Mwenge. Utatawanya watu? Utaanzaje? Ndio maana unaenda kukusanya. Ana namna yake, ana mkao wake mahali hapa, ana namna analea hao watu, anajua thamani, anajua kazi aliyoifanya, anajua gharama aliyotumia kuwapata watu, anajua namna ya kuwakumbatia, ana namna cha kuwafundisha, anajua namna ya kuwapa vitu wanavyostahili kwa wakati. Ukijifungia mahali hapa, huendi kuchukua nafsi kuzileta hapa, utatawanya. Hata uwe kiroho vipi, Utatawanya kwa sababu ukusanyi pamoja naye. Na anasema sio kusanya pamoja naye, yani Bwana. Kwa sababu ulipoenda kukusanya ulikusanya na Bwana. Angalia maisha yao watu ambao hawaendi kukusema na nafsi huko nje, wakazileta, wakazikusanya, wakazivuna, wakazileta. Angalia maisha yao wanavyoishi na hao watu. Lakini mwangalie mtu ambaye alitoka, aliacha majukumu yake binafsi, ana siku amezitenga, anaenda kushuhudia. Akiwa kwenye daladala anasema, akiwa anatembea anasema, akiwa kazini kwake anasema, watu wanamjilia Kristo. Hawezi kutawanya, hawezi kuumiza hizi nafsi. Anajua thamani kwa sababu alikusanya pamoja na Bwana. Haleluya. Uwezo wamfanyia mtu vituko ukaona ni kawaida, lakini mbingu zina namna zinakuangalia. Kwa sababu wakati nafsi anaipatanisha, inasema Mungu kwa nafsi yake alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Be careful. Watu wenye Mungu sio wa mzaha mzaha. Hata kama havai kama unavyovaa, hata kama hana pesa kama ulizonazo, hata kama hana vitu ulivyo navyo, madam kuna kitu cha kiungu Mungu ameamua kukaa ndani yake, amejipatanisha na nafsi ya huyo mtu. Mpende, mlee, kumbatie, mvishe, mlishe, mwombee. Haleluya. Wakati naandaa hii point, Roho Mtakatifu akawa ananipa mifano ya kuja kusema. Akanipa mfano wa Rahabu. Naomba kama unamjua Rahabu kwenye Biblia unyoshe mkono. Nani anamjua Rahabu? Kwa kusoma, sio kwa sura. Rahabu kahaba wa kwenye Biblia, nyosha mkono. Asante. Ujue Rahabu alikuwa ni kahaba wa mji. Na sasa nikawa nawaza ukahaba wa Rahabu ulikuwa wa ajabu. Kwa sababu Yeriko walikuwa wamezungukwa na ukuta. Na hapakuwa mahali padogo. Ulikuwa mji, maana ilikuwa ni eneo kubwa, lakini liko ndani. Kwa hakuna mtu ambaye hakujua kama Rahabu ni kahaba. Na hakuwa kahaba mdogo mdogo. Alikuwa na nyumba amepanga, tena nyumba nzuri. Alafu nyumba yake iko ukutani. Nimejuaje? Kasome maelezo yake na wale wapelelezi, utaona kwamba nyumba yake ilikuwa ukutani. Kwa ninaamini hata wazazi wake Rahabu walikuwa wanajua kuwa Rahabu ni kahaba. Hata majirani, hata kaka zake, ukoo na ndugu na jamii walijua Rahabu ni kahaba. Angalia jicho la Mungu, halikuwahi kumwona Rahabu kahaba. Lilimuona Rahabu mwenye moyo mwema anayeweza kuhifadhi wapelelezi wakawa salama, na Israeli iwe salama kupitia Rahabu, wajue yanayoendelea ndani ya Yeriko kupitia Rahabu. Yeriko yote ilivunjwa, watu waliangamia, lakini agano la Mungu na Rahabu, ndugu zake wote Rahabu walipona. Kwa namna nyingine, Rahabu aliokoka, alipokea wokovu. Wakati Israeli wamefika, wameweka kambi na matuo yao pale. Walipomwona Rahabu wakamkataa, wakamweka nje ya matuo, lakini Joshua akamuhifadhi. Biblia inasema Joshua alimuhifadhi nje ya matuo yao. Kwa Israeli ilikuwa inajua huyu ni kahaba, na unajua mila za Wayahudi. Kwa hamtaki Kahaba, lakini Mungu haoni kahaba, anamwona mtu ambaye anaingia kwenye uzao wa Kristo. Ukisoma Mathayo 1, Rahabu yupo kwenye vizazi alivyotokea Yesu. Kasome ukoo wa Yesu, Mathayo 1, utamkuta Rahabu. Unawaangaliaje watu? Mungu haoni kama tunavyoona. Lakini kwa Rahabu familia ilipona, na inasema mpaka leo vizazi vya Rahabu vipo katikati ya Israeli. Kuna mtu kiangalia anasema, wewe bwana huyu kahaba, wewe anajiuza huyu. Achana naye bwana huyu. Mungu hamuoni hivyo. Mungu anamuona mchungaji ndani yake. Mungu anaona nabii ndani yake. Mungu anamuona mtu mwenye rehema ndani yake. Anamuona na karama na vipawa. Anatakaje kwake atumike. Ujue wapelelezi walipoingia kwa Rahabu walionekana, kwa sababu ile mji ulikuwa na lango la kuingilia. Kwa walijulikana kabisa kwamba kuna watu ambao sio wa Yeriko mle ndani wameingia kwa Rahabu. Wakasema, Rahabu fungua, kuna watu wameingia mahali hapa. Lakini moyo wa Rahabu haukuwa kama moyo wa kila alichokuwa anakifanya. Akasema hamna watu mahali hapa. Kuwa na nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo. Hauwezi kuifanya hii ukiwa na nia yako. Nia yako itachagua kufanya mapenzi yako. Lakini ukibeba nia ya Kristo itafanya mapenzi ya Mungu. Yule mlevi unayemwona analala mtaloni, jicho lake anamwona kashindikana huyu, hata kwao alishafukuzwa. Mbingu hazimuoni hivyo, zinamuona mchungaji, zinamuona mtu ambaye anaweza kalea vizazi vikamjua Kristo, vikaja kwa Kristo, vizazi hata vizazi vikaishi maisha katika Kristo kupitia yeye. Toka mahali hapa, nenda kalete watu. Na wakija mahali hapa, uwe na moyo wa malezi. Haleluya. Usitake mtu amevuta bangi kwa miaka 30. Wanasema mvuto mmoja wa bangi kuna miaka kadhaa inakaa, mmoja tu. Lakini amekaa miaka 30 kwenye bangi. Leo nataka yani awe tu kama wewe. Sio nyepesi. Utaji kuwa na moyo wa uvumilivu, moyo wa saburi, moyo wa kupenda, moyo wa kurehemu, moyo wa kusubiri kuona badiliko ndani ya huyu mtu. Akanipa mfano mwingine kwa habari ya Mgerasi. Naamini kila mtu anamjua Mgerasi. Alikuwa ni mtu kichaa. Utasoma mwenyewe kwenye Luka kuanzia mstari wa 26, Luka 8 mstari wa 26 mpaka 33. Ukaluka utasoma 38 mpaka 39. Mgerasi kibinadamu alishindikana. Alikuwa anaishi makaburini, ndio mahali pake pa kukaa. Yaani kule makaburini yeye ndo anaona raha. Wakimfunga na minyororo anakata. Haiko namna waliweza kufanya kumsaidia huyo Mgerasi. Haipo. Walifanya kila linalowezekana. Mgerasi alizidi kuwa mbaya kwa sababu ndani yake kulikuwa na jeshi. Hata yeye hakuwa yeye. Kwa sababu neno la Mungu linasema alipokutana na Yesu, alipozungumza, yale mapepo yalitambulisha kama legion, jeshi. Lakini Akasema usituamuru tufe, tuamuru tuwaingie nguruwe. Jeshi kubwa la nguruwe liliangamia kwa kukimbilia kwenye maji. Hayo yalikuwa ni mapepo ya aina gani? Nguruwe wenyewe walivyoingiwa walishindwa kuhimili, wakachanganyikiwa wale nguruwe, wakaanza kukimbia, wakajitupa kwa kwenye maji, wakafa. Nataka uangalie gharama ya nafsi moja. Chukua wale nguruwe 2000. Leo nyama ya nguruwe inauzwa shingapi? Kilo shingapi? Alafu nguruwe mmoja shingapi? Wale nguruwe waliangamia ili nafsi moja tu ipone. Nguruwe leo mmoja anauza shingapi? Alafu times na kilo moja ya nyama kwa huo uzito wa huyo nguruwe, ni mamilioni mangapi yalipotea ili Mgerasi awe salama? Ni mamilioni mangapi? Lakini wewe leo uhitaji hata gharama kwenda kuleta watu. Yesu anathamini, aliteketeza mali ya mtu aliyewafuga hao nguruwe kwa muda ili apate faida, lakini Yesu aliona nafsi ya Mgerasi. Mgerasi aliporudi kwenye akili zake akasema nitakufata, nitakufata. Akasema hapana, usinifate. Nenda kahubiri Injili, nenda kawaambia watu uweza wa Mungu, nenda kawaambia watu vile alivyo mwema, vile anavyoweza kuponya, vile ambavyo alioshindikana kwa mwanadamu. Kawaambia kwangu yanawezekana, wakinijilia watapona, wakija kwangu watakuwa huru, wakija kwangu watakuwa na furaha, watapata maisha mapya. Haleluya, haleluya. Usichezee nafsi moja. Nilifanya mahesabu, wanamchukulia mtu poa na vile alivyo na vinywele vyake vipilipili, kaja kanisani, gharama aliyoingia Kristo kumpata huyu mtu ni kubwa kubwa mno. Fidia yake ni kubwa, deni aliyolipa juu ya mtu ni kubwa. Usicheze na maisha ya watu walioko kanisani na walioko nje. Haleluya. Mgerasi kila mtu alikuwa anamuogopa, kila mtu anamgwaya, watu wakimwona wanajificha, kwa sababu mapepo yake yalikuwa na nguvu za ajabu. Lakini alikutana na mamlaka juu ya kila mamlaka, ikaweka chini ile mamlaka, minyororo ikakatika. Mgerasi akarudi kwenye akili zake, akawa mhubiri. Adui naye alikuwa anajua kilichokuwemo ndani ya Mgerasi. Jamaa likatoka likaenda likasema habari za Kristo, watu wakasikia. Naamini hata wabishi walisikia, kwa sababu walikuwa wanamjua Mgerasi kwa miaka aliyoteseka, kwa maisha aliyoishi, walikuwa ni mashahidi. Wahurumieni watu. Haleluya. Tunda la Roho lazima lifanye kazi ndani yako. Kama tunda la Roho halifanyi kazi ndani yako, huwezi kulea watu, hutaweza kukusanya watu, hutaweza kuwa na nia ya Kristo ndani yako. Akanipa mfano mwingine kwa habari yule mama aliyefumaniwa. Wote tunamjua, si ndio? Wakamkamata mama wa watu. Utasoma kwenye Yohana 8 mstari wa 3 mpaka mstari wa 11. Yohana 8 mstari wa 3 mpaka wa 11. Mtumishi wa Mungu, naomba usome.
Yohana
Yohana 8
Nasema katika kitabu cha Yohana sura ya 8 ule mstari wa 3 nitasoma. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hili wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, ajiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashikwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akainua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, Mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Hakuna aliyehukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Amen. Haleluya. Tunamwona mwanamke ambaye amefumaniwa. Kwa sheria za Wayahudi, kwa sheria ambayo Musa aliwapa, inawaamuru mwanamke huyu aliyefumaniwa apigwe mawe hata kufa. Lakini neema ilimzukia huyu mwanamke. Yesu walimpeleka, amezungukwa. Wanamwambia Yesu, huyu mwanamke, Musa alituamuru mwanamke akikutwa amefumaniwa na mwanaume sharti auawe kwa kupigwa mawe mpaka kufa. Katikati ya watu waliomzunguka hakuna aliyekuwa salama. Si tumesikia neno? Hayupo ambaye alikuwa salama. Maana Yesu alipowauliza kama yupo ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe huyo mwanamke, Yesu akainama akajifanya anaandika andika pale chini. Lakini alipoinuka hakukuta mtu hata mmoja. Wazee wote waliondoka wakamwacha yule mwanamke. Akamuuliza, wako wapi wale watu? Hakuna hata mtu mmoja aliyekuhukumu? Akasema hapana. Akasema, mwanangu, usitende dhambi tena. Jamii iliyokuwa inamzunguka yule mwanamke ilikuwa inajua huyu mwanamke ni kahaba. Pale palikuwa na Masadukayo, palikuwa na Mafarisayo, palikuwa na waandishi, palikuwa na watu wa dini wenye sheria zao, walioshika sheria na tamaduni zao, wanaojua historia ya tamaduni zao, ya kwamba huyu hawezi kuwa salama. Hawakumshika mwanaume aliyezini naye, hapana, ila mwanamke. Yesu alipomwangalia yule mwanamke hakuona kahaba, aliona tu kuna dereva humu ndani anayemwendesha huyu mwanamke kuwa kahaba, lakini huyu mwanamke sio kahaba. Hakumhukumu, bali alimtoa katika dhambi, akamwonyesha njia. Kama Yesu asingetokea, wangempiga mawe mpaka afe. Inawezekana leo wewe hauinui mawe kama mawe, lakini unahukumu kwa kinywa chako, unasema kwa kinywa chako maneno juu ya mtu aliye dhambini, usipojua ya kwamba wewe ndio unatakiwa uende ukaseme ili huyu mtu atoke, kwa sababu hata yeye sio yeye, kinachomwendesha kina nguvu kuliko yeye. Ujue mtu Anakuwa anaendeshwa na kitu ambacho ye mwenyewe haelewi. Akishafanya anastuka hivi, sio hata kwa nini nafanya hivi? Sio hata nilijibu vile. Kwa nini narudia kufanya hiki kitu? Sasa wewe mwenye nguvu unatakiwa uende ukaseme kile ambacho yeye kimemshinda kutoka. Wewe mwenye nguvu nenda kwa mamlaka ulio nayo. Kitakapokuona hicho kitu lazima kimtoke, huyu mtu awe huru. Ukimrushia mawe sio kupona kwake, anazidi kuwa mbaya, kwa sababu hatajua kweli. Maneno unayoongea juu yake, maneno ya hukumu, yale mawe hayawezi kubadilisha ndani yake, hayawezi kuleta badiliko ndani yake. Anahitaji tu habari njema, kwa sababu kama maneno anayoyasikia juu yake yangekuwa anabadilisha, angekuwa ameisha badilika. Lakini jamii, kila mtu inaongea tofauti na yeye, inaongea sawasawa na vile alivyo. Lakini upo mwana mapinduzi wa kweli, unaweza kwenda ukaongea tofauti na ulimwengu unavyoongea juu yake. Akawa kiumbe kipya, akawa mwana wa Mungu, akasimama, akawa kitu kingine, akavishwa nguvu, akasimama. Ulimwengu ukajua yule kahaba ameokoka, anasema habari za Kristo. Hata kuna wakati Yesu kisimani alikutana na yule mama Msamaria, na mimi wote tunamjua. Yesu alipomwomba maji alimwambia habari zingine ya kwamba wao Wayunani na Wayahudi hawaingiliani. Akasema, mimi Yesu nitakupa maji ya uzima, na maji nikupayo hutakuwa na kiu tena. Maana ukinipata mimi, kiu ya dhambi haitakaa ndani yako. Hicho kinachokutesa kitakauka. Utakuwa na kiu ya kunywea mito ya uzima wa Roho Mtakatifu. Yesu akaanza kusema, akaanza kusema, akaanza kusema. Akamwambia, una wanaume wangapi? Akasema nina wanaume watano. Akaogopa. Akasema wewe ni nabii? Alipoona nuru inazidi kumwangazia, kwa sababu Kristo kadri alivyozidi kuongea habari njema ndivyo ambavyo nuru ilikuwa inazuka ndani ya yule mwanamke. Juzi na jana niliongelea kwa habari ya kwamba kuingia kwa neno kwa tia nuru, kwa lile neno la Kristo lilivyokuwa linaingia ndani ya huyo mwanamke, nuru ilikuwa inaingia, nuru ilikuwa inaingia, nuru ilikuwa inawaka. Akajua huyu si wa kawaida, huyu ni mtu wa habari njema. Jamii zimenisema vibaya, yeye anaongea kinyume, anaongea tofauti na wazazi, anaongea tofauti na majirani, anaongea tofauti na taifa. Wacha sasa nirudi nikawaite wengine, niwalete waje waseme, wasikie habari za huyu Kristo. Akaenda kijijini, akarudi, akawaambia twendeni mkasikie. Hallelujah. Glory to God. Yesu hakumwona yule mwanamke kama kahaba. Unaona nini kwenye maisha ya watu? Ukiona unachefuka, unageuka, neema iliyokupata wape na wengine, nuru uliyoibeba waangazie na wengine. Yesu alimwangalia akaona huyu ni mwinjilisti, huyu ni mwinjilisti, kupitia yeye watapatikana wengi. Na kweli yule mwanamke nuru ilipozidi kung'ara ndani yake akasema, niliyoyasikia hayapaswi niyasikie mimi tu, wacha nikaite. Akaenda akaita na wengine na wengine, wakaja wakasikia, wakaanza kushangaa, Bwana, haya tunayoyasikia hatujawahi kuyasikia. Hili ni neno la namna gani?
Kwa Kristo. Maneno yako unapoongea yamebeba neema. Kuna wachawi wanatakiwa waokoke ili injili iende. Kuna makahaba wanatakiwa waokoke ili injili iende. Kuna waganga wanatakiwa kuokoka. Nyakati za kina Paulo, watu waganga walileta vitabu vyao kina Simeoni, wakasema tunamtaka Mungu wenu. Hata Paulo alipookoka anasema neno likaenea. Kuna watu wasipookoka, wasiposikia habari za huyu Yesu, usipoenda, usipowafuata, injili haienei, neno halitukuzwi. Mkao wa Paulo ulikuwa ni mgumu, alidhamiria toka ndani kupingana na kanisa. Kwa kuna watu, kuna wakuu wa miji wanatakiwa waokoke. Wasipookoka kwa kupingana na injili, Mungu ana njia zingine, lakini toka wasikie hiyo nguvu ya Mungu, hayo mamlaka ya kiungu, ili neno lienee. Ujue kuna watu wanafunga ili injili isiende. Kuna watu walimfungia Paulo masaa kwa masaa, wanataka Paulo afe, maana kwenye ulimwengu wao wa roho kumechafuka, hakueleweki, hawana mipenyo, mambo yao yanaharibiwa. Walikuwa wanaenda kwa Mungu wao Artemi, Artemi hana nguvu tena, kwa wanataka huyu Paulo lazima afe ili nao mambo yao yaendelee. Wewe unaishi hata ufungi, unasubiri utangaziwe mfungo. Lakini watu wenye nia mbaya wamekaa mahali wamejifungia, wanalaani kazi za Mungu. Inukeni majitu, majira ni haya, nyakati ni hizi alizoziamuru Bwana, ili twende tukauangazia ulimwengu. Haya ndiyo majira ya kujiliwa kwetu, na neno hili ni amina, tena ni kweli. Haleluya, haleluya. Kwa usikae kizembe. Ukiamua kuwa na Mungu, kuwa na Mungu kweli kweli. Fanya kazi ya Bwana. Inawezekana umeajiriwa, umejiajiri, lakini hii kazi inakuhusu. Hii kazi inamuhusu kila aliyempokea Kristo. Hii kazi inamuhusu. Nenda katangaze Injili. Kuna watu wanakusubiri useme. Kama huyu Msamaria aliyekuwa ana wanaume watano, Yesu asingemzukia kwa hiyo nuru, angeishije? Angekuwaje? Ingekuwaje? Ashukuriwe mwana wa Mungu. Alijua alichokibeba, akaona kwamba huyu yafaa sana aje katika ufalme wa Mungu. Simama. Shukuru Mungu. Tunakuabudu sana. Tunakuabudu mbarikiwa. Mungu mwenye uweza wote na nguvu zote. Tunakushukuru. Tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tunalibariki jina lako mchana wa leo. Maana Bwana, majira ya kujiliwa kwetu ni haya. Bwana, umelituma neno lako. Nasi Baba, tunaona mbingu zikiwa wazi kwa ajili yetu. Tunaona vile unavyotuachilia. Tunaona vile tunavyopokelewa na ulimwengu. Wakisikia, e Bwana, hebu sema mbele za Mungu, ukimshukuru kwa ajili ya neno lake, ukishukuru kwa ajili ya majira haya, majira ya kuinuliwa kwako, majira ya kubadilishwa. Yako mambo yalikutesa, yako mambo yalikusumbua, lakini amefika ukomo. Shukuru Mungu, usinyamaze.
Shukuru Mungu, usinyamaze. Haya ni majira ambayo Bwana ametupa, ni majira mapya, ni majira ya kuinuliwa, ni majira ya kutambulishwa. Mambo ambayo yalikuwa yawezekani yanaenda kuwezekana. Zile siri ambazo tulikuwa tuzijui sasa tunazijua. Oh, Roho Mtakatifu, lihimidiwe jina lako, uhimidiwe uliye mwamba, wewe uliye wa pekee, wewe uliyetufunika kwa uwepo wako, kwa mbawa zako siku zote nne. Bwana umekuwa pamoja nasi. Tunarudisha ibada ya shukrani mbele zako e Bwana, tukisema asante kwa ajili ya utukufu wako, tukisema asante kwa ajili ya matendo yako, tukisema asante kwa yale uyatendayo, kwa ajili ya zile nafsi ambazo e Bwana tunaziendea, kwa ajili ya zile nafsi zinazorejea kwako, zinazokuja mahali hapa. Tunaona e Bwana wakikua, wakienda, wakidumu, wakikaa, hata kwa wanafunzi wako, wakiwa mashahidi wako, wakisema habari zako. Roho Mtakatifu, tunakushukuru Jehova, tunasema asante e Bwana. Umekuwa nguvu yetu, umekuwa sitara yetu, umekuwa maficho yetu Bwana. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, umetuponya e Bwana, umetupa mwanzo mpya. Tunakushukuru, tunasema asante. Haya ndiyo maneno yetu, hatuna neno lingine zaidi ya kusema asante. Pokea sifa za mioyo yetu, kwa mioyo ya shukrani e Bwana. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya pendo lako. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya kazi zako. Asante kwa ajili ya ishara na maajabu ambazo zinazokufuatana nasi e Bwana. Ishara hizi zitafuatana nasi tuaminio e Bwana. Tazama, hakipo kitakachotudhuru. Tunayo mamlaka. Tunapotoka tunatoka na wewe, na tutauona utukufu wako, tunauona uzuri wako, tunaziona nguvu zako zikiwa zimetuatamia, zikiwa zinaenda nasi. Tunauona uweza wako ukitoka ili kuponya, kuokoa, kuuisha, kurejeza. Oh, Roho Mtakatifu, pokea sifa na heshima, adhama na uweza ni vyako Baba. Tunakushangilia. Shangilia Mungu.
Shangilie Yesu tena.
Pe Mungu mashangilio makuu.
Mwadhimishe Yesu tena kwa ushindi.
Haleluya.
Mwadhimishe tena Yesu kwa ushindi. Mwadhimishe tena Yesu kwa ushindi. Mwadhimishe tena kwa ushindi. Yeye ni Mungu wetu ambaye anatupenda. Yeye ni Mungu wetu anatujali. Yeye ni Mungu wetu anatupenda. Yeye ni Mungu wetu anatujali. Mchana wa leo yeye ni nguvu zetu asubuhi ya leo. Mungu amesema na mimi, Mungu amesema na wewe, Mungu amesema na maisha yako tena katika siku ya leo. Tuko katika uwepo wa Roho Mtakatifu, bado katika mbele za Bwana. Wala leo ni siku yetu ya nne, ni siku yetu hii nzuri ya kumaliza semina na mtumishi wa Mungu katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Tumekula mezani pake, tumekunywa mezani pake, lakini yamkini kwamba katika siku hizi nne Mungu amesema na wewe kwa namna ya pekee sana. Ninajua Mungu amesema na wewe. Nina hakika kabisa Mungu amesema na maisha yangu na Mungu amesema na maisha yetu. Lakini yamkini bado umekuja nyumbani mwa Mungu ukiwa bado hujui kwamba namna gani uweze kufanya. Ni wakati mzuri wa kuwa mbele za Bwana. Nitoe wito huu, kama unahitaji maombi katika madhabahu ya Bwana unaweza kusogea, mtumishi wa Mungu bado yuko. Na kama unahitaji maombi, kama unahitaji maombezi kwa ajili ya kuwekwa mikono Mungu aweze kutokea katika mahitaji yako, aweze kutokea katika njia mbalimbali. Umekuja nyumbani mwa Mungu ukiwa huoni namna fulani kwamba inaweza kutokea wapi, bado neema Mungu iko hapa, bado uwepo wa Bwana uko hapa, bado utukufu wa Bwana uko hapa, bado malaika wa Bwana wako hapa, bado kisima kimetibuliwa, bado utukufu wa Mungu umeachiliwa katika nyumba hii, bado nguvu za Mungu bado zimeachiliwa mahali hapa. Kama unahitaji maombi, huna haja kupoteza muda. Kama unahitaji maombi, unaweza kusogea mahali hapa na mtumishi wa Mungu akafanya maombi pamoja na wewe. Kama unahitaji maombi hayo, unaweza kusogea mahali hapa katika madhabahu na Bwana atakugusa na Mungu atakutendea mambo makuu katika siku ya leo. Tumekuwa mahali hapa katika kuanzia siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na leo ni siku yetu ya nne. Hakika tumemwona Mungu akifanya kwa namna ya tofauti sana. Tunambariki Mungu kwa sababu Bwana ameendelea kutuhudumia kwa namna tofauti sana. Hebu mshangilie Yesu tena kwa ushindi huu ambao tuko nyumbani mwa Mungu tukiwa wazimu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Ni siku yetu, tunamshukuru Mungu tena, ni siku yetu ya nne. Ni siku yetu ya nne, ni siku yetu ya mwisho ya semina. Tunamshukuru Mungu sana kwa unaweza kuketi, Mungu unaweza kuketi tena, unaweza kuketi katika kiti chako. Tunamshukuru Mungu tena kwa fursa nzuri ambayo Mungu ametujalia watu wa Kibaha. Tumekuwa mbele za Bwana katika siku hizi nne, kama ambavyo watu wa Mungu waliokuwa walitutangulia watakatifu walienda mbele za Bwana, kama vile ambavyo Hana alitenga muda akaenda mbele za Bwana kwa ajili ya siku fulani, akaziweka siku hizi fulani kwamba siku hizi kadha kadha nitakuwa mbele za Bwana. Na sisi tunamshukuru Mungu tumetenga siku hizi nne, tumekuwa na wakati mzuri wa kuwa mbele za Bwana. Kwa kutambua hilo jambo hilo, hebu tujue kabisa kwamba Mungu ametusaidia na leo tunamaliza. Hebu tumshangilie Bwana kwa sababu ametuwezesha kuwa mbele zake. Tukuze Yesu kwa sababu amekuwa mbele zake, tumekuwa mbele zake na tunambariki Mungu kwa tendo hilo. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Basi leo ni siku yetu ya mwisho ya semina, na wakati bado tunaendelea kutaka tumalizie siku yetu, tuweze kufunga siku, tuweze kumaliza kwa maombi na tuweze kutawanyika kwa amani. Ni wakati mzuri sasa wa kuandaa sadaka zetu nzuri. Kama umekuja nyumbani mwa Mungu, andaa sadaka yako nzuri, pokea kile ambacho Mungu amekubariki, tuweze kumtolea Mungu sadaka nzuri kwa ajili ya semina hii. Ukiona jinsi ambavyo ukisoma Biblia inazungumza mahali popote walipoenda kumwabudu Mungu, walienda na kitu kusindikiza mioyo yao, kuthibitisha kwamba kile ambacho Mungu amesema nao. Kwa hiyo tutoe kitu kizuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu, pia kwa ajili ya kazi ya Mungu ambayo iko mahali hapa. Ni wakati mzuri wa kutoa sadaka yako nzuri mbele za Bwana. Lakini pia kama unayo, umekuja nyumbani mwa Mungu ukiwa na zaka, basi unaweza kusogea madhabahuni na tukaileta mbele za Bwana. Wakati huu kama unayo sadaka yako, unaweza kusimama mahali ulipo tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka. Lakini pia kama umekuja na zaka, basi unaweza kusogea madhabahuni tuweze kuomba kwa ajili ya zaka pia. Inua sadaka yako juu, mkono wako mmoja weka kifuani pako. Baba mtakatifu, Mungu uliye hai, asante Bwana kwa mchana wa leo ambao wa baraka. Mungu umetubariki watoto wako kuwa mahali hapa. Katika siku hizi nne tumekuwa mbele za uso wako. E Mungu wa mbinguni, watoto wako tumekuja hapa Bwana, tumekuja katika hema yako. Kristo Yesu, umesema na maisha yetu. Naomba Bwana, katika yale ambayo tumeyapokea, Mungu wa mbinguni, yakafanyike kuwa faraja, yakafanyike kuwa msaada katika kanisa lako na katika juu ya mwili wako Kristo Yesu. Watoto wako tumekuja mbele zako kuabudu wewe, tukiwa na sadaka zetu, tukiwa na dhabihu. Bwana, ukatakabari mioyo yetu kama ambavyo sadaka ya Habili ilipata kibali mbele za uso wako. Mungu, ukaitakabari sadaka zetu za upendo. Bwana, tunaileta mbele za uso wako. Bariki kila mmoja ambaye atanyosha mkono wako kutolea wewe. Neema yako Kristo ikae juu yake. Bwana, ukabariki kazi za mikono yake. Bwana, ukabariki biashara zao. Bwana, ukabariki kazi zao katika jina la Yesu. Hata walio ambao wanasoma wako mashuleni au waliopo vioni, Baba, kupitia sadaka zao, kupitia utoaji wao, ukawabariki na kuwafanya kuwa juu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Mungu utafanya kwa namna pekee katika utoaji huu, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Unaweza kutoa, Mungu akubariki. Unaweza kutoa sadaka yako nzuri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwaga na sadaka ya kawaida na pia sadaka yetu ya uinjilisti. Lakini katika siku ya leo ninawia kwamba watu wa Mungu tuweze kufanya kitu cha kipekee zaidi. Biblia inazungumza juu ya kama tukiwakaribisha manabii tutapata baraka ya nabii. Tukimkaribisha kuhani tutapata baraka ya kuhani. Ninaamini kabisa kwamba Mungu ametutembelea katika siku hizi nne. Mungu ametugusa kwa namna pekee sana. Katika siku hizi nne, mtumishi wa Mungu amekuwa akihudumu pamoja na sisi. Ninaamini kwamba ingependeza zaidi kama mila za watakatifu tulikuwa tutamani kwamba aweze kuwa aje nyumbani kwangu, lakini haikuwezekana, au aje nyumbani kwako, lakini haikuwezekana. Basi naomba uweze kutoa kitu kizuri kwa ajili ya mtumishi wa Mungu hata atakapokuwa anaenda kule makao makuu, uweze kutukumbuka, tuweze kumkumbuka pia. Kwa hiyo naomba uweze kutoa sadaka yako nzuri kwa ajili ya kumbariki mtumishi wa Mungu. Badala ya sadaka ya uinjilisti tunasema kwamba ni sadaka ya upendo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye amejitoa, amejidhabihu, ametupenda, hakuangalia umbali, hakuangalia jinsi tulivyo. Chochote kile ambacho Mungu amekubariki katika siku ya leo, usiache kutoa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo ni wakati mzuri, naomba uweze kufungua moyo wako, fungua moyo wako hasa uweze kutoa kitu kizuri kwa ajili ya mtumishi wa Mungu na kwa ajili ya neno lake ambalo ni mkate wa uzima. Karibu sana kwa ajili ya utoaji, uweze kumbariki mtumishi wa Mungu. Angeweza kumkaribisha nyumbani kwako akanywa soda, unaweza kumkaribisha nyumbani kwako akala kitu fulani, basi ni wakati mzuri wa kuibariki madhabahu. Karibu sana. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unifanya na dhambi, unifanya mshindi. Libarikiwe jina la Yesu. Libarikiwe jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya baba yetu Askofu Pasco Mnemwa na mama yetu Pastor Sesi, tuchukue nafasi binafsi kukushukuru sana mtu wa Mungu Herieth kwa kukubali wito huu wa kuhudumu katika kanisa hili. Na kwa moyo wa unyenyekevu tunakukaribisha sana na tupelekee salamu zetu nyingi sana za upendo kule makao makuu. Hebu tumshangilie Yesu kwa tendo hilo. Mshangilie Yesu tena kwa tendo hilo. Kwa hiyo karibu sana mtumishi wa Mungu, tunaamini kwamba haitakuwa mwisho, itakuwa ni mwanzo, mianzo mipya mingine tena. Tumemaliza mwaka na semina hii ya ajabu ya baraka. Ninaamini tena Mungu akitupa uzima mwaka mwingine 2023, kwa mapenzi ya Mungu, wangapi wanatamani kwamba aweze kurudi tena? Wangapi waweza kurudi tena? Haleluya. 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 Najua moja ya vitu ambavyo kanisa linahitaji neno lisilogoshiwa kama haya. Amen. Hii hapa full package hii huhitaji viambata vya kiroho. Yaani ukichukua hivi hapa huhitaji viambata vya kiroho. Huhitaji kitambaa, huhitaji mafuta, huhitaji chumvi, huhitaji udongo, sio Israeli. Ukivitendea utapokea muujiza wako. Utapokea baraka zako. Hii ndio kweli ya Mungu, na kanisa lina wajibu wa kuieleza kweli ya Mungu kama hii.
Haleluya. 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 Biblia inasema kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Hii ndiyo kweli ya Mungu. Acha kudanganywa na vitu vingine. Hii ndiyo kweli ya Mungu. Amen. Amen. Basi wiki hii tutakuwa na, kesho tutakuwa na maombi yetu ya Power Monday siku ya Jumatatu, na Jumanne tutakuwa na siku yetu. Kuanzia wiki hii inaanza kesho, itakuwa ni siku ya ukarabati humu ndani, ujenzi unaendelea. Tutakuwa na mambo ya kuskimming na kupaka rangi. Kwa hiyo wiki hii tutakuwa na purukushani za usafi na ujenzi. Kwa hiyo Jumanne Bible study yetu kuanzia Jumanne na Alhamisi, wiki hii yote tutakutanika hapa kwa ajili ya usafi wa mazingira. Kwa hiyo usikose, kwa sababu mafundi watakuwepo hapa, watakuwa na paka rangi na nini na nini. Na kuna event ambayo itafanyika mahali hapa. Kwa hiyo kwa maagizo ya baba yetu aliona kwamba siku hizo Jumanne na Alhamisi tuwe tukusanyike mahali hapa na tuweze kufanya usafi wa mazingira. Kwa hiyo naamini kwamba hautakosa. Amen. Kesho tutakuwa na maombi ya familia kama kawaida, ila Jumanne tutakutanika hapa kwa ajili ya usafi wa mazingira. Na jambo lingine ambalo la muhimu sana ambalo kabla hatujatoka mahali hapa, kusoma kitabu cha Matendo sura ya 12 ule mstari wa 5 na wa 6, anasema kwamba kanisa likamuomba Mungu kwa bidii kwa ajili ya Petro alikuwa yuko gerezani. Petro alikuwa nani? Alikuwa ni mtumishi, kiongozi wa kanisa. Sasa watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, baba yetu anaendelea vizuri na yupo katika matibabu ya awali, bado anaendelea vizuri sana. Hata mijuzi mwenyewe niliweza kuongea naye, yuko vizuri. Bado tunamwamini Mungu kwamba afya yake yeye Mungu aendelee kumuimarisha zaidi. Kwa hiyo naomba kabla hatujatoka katika uwepo wa Roho Mtakatifu huu, kanisa liweze kusimama, tuweze kusimama tulipo, na kwa heshima kabisa niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu Herieth tuweze kutuongoza maombi. Tutaka tuombe. Biblia inasema kwamba mkono wa Mungu sio mfupi. Mkono wa Mungu sio wa mwanadamu ambao unaweza kuishia hapa, lakini mkono wake unaweza kufika hata kule India. Mkono wake unaweza kugusa mifupa. Mkono wake unaweza kugusa, unaweza kuhuisha afya yake. Kwa dakika hizi ambazo ziko mbele yetu, twende mbele za Bwana tukamtakie afya njema mtumishi wa Mungu baba yetu Askofu Pascal Mnemwa. Karibu.
Amen. Baba Mungu, naomba hapo ulipo na wewe omba. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Ulimwengu wa roho ni karibu sana sana sana. Ulimwengu wa mwili unaweza ukataka kupanda ndege uende India, lakini sisi wa rohoni tunalituma neno. Asema ulituma neno kutuponya, kututoa katika maangamizi yetu yote. Kwa moyo wako uamini ya kwamba tunalituma neno na linakwenda kuleta utimilifu. Baba Mungu, tunakushukuru. Tunasema asante kwa ajili ya neema na uweza wako. Na tunasimama e Bwana kwa ajili ya mtumishi wako, mpako wa mafuta wako uliyemchagua, uliyemwinua kuwa malaika wa nyumba hii e Bwana. Baba, tazama Petro alipokuwa gerezani, kanisa lilisimama, lilisema, na e Bwana ukaleta matokeo na waliyaona e Bwana, ilikuwa ni ajabu. Nasi Mungu tunakuja mchana wa leo mbele zako, tunamwinua Pascal Mnemwa baba yetu bishop wa mahali hapa, ya kwamba e Bwana tunalituma neno lako mahali aliko likapenye e Bwana, likalete uzima, maana kwa kupigwa kwako ameponywa, kwa kupigwa kwako ni mzima. Tunainua nguvu zako ndani ya mwili Wako, neema yako e Bwana iliyobebana na neno lako ikaingilie mifumo ya mifupa, nyonga, kila kiungo e Bwana kikakutane na pumzi yako. Baba, tunawainua madaktari, maana bila wewe hawawezi. Tunaachilia malaika madaktari, jeshi la madaktari na manesi, madaktari wa malaika ambao ni maspecialisti kwa ajili ya ile shida. Sasa e Bwana, wakafanya sawasawa na neno lako, watavaa mikono ya madaktari, wakavae miili ya madaktari, wakavae akili ya madaktari. Tunatamka wepesi, hapa tatokea madhara. Tunaharibu kila programu za kipepo katika ulimwengu wa roho ambazo ni kinyume na matibabu. E Bwana, madam mmeruhusu apite katika mikono yao, bado uko utukufu, maana ni wewe uliyewapa ufahamu madaktari ili waweze kutibu, lakini Mungu wewe unaponya. Tunatamka uponyaji e Bwana, ni salama kule aliko. Tunakushukuru Mungu kwa ajili hata ya mama. Roho Mtakatifu, endelea kumtia nguvu, endelea kumpa tumaini katika wewe kwa ajili ya baba. Asante hata kwa ajili ya watoto, hawatafedheheka e Bwana, wanalo tumaini ndani yako. Tunamwinua Peace, tunamwinua Prince, ya kwamba Bwana imani yao haitatindika, na wanaamini ya kwamba baba yao yuko salama. Hata kanisa lako halitatikisika, maana wanayo imani e Bwana, umeliombea ya kwamba halitatikisika, maana sauti zao zimefika mbele yako ya kwamba Bishop Pascal ni mzima. Tunakupigia kelele maana ni mzima. Hizi ni kelele za shukrani. Kama kweli unaamini, nataka kusikia mashangilio, nataka kusikia kelele ya kwamba kambi ya adui ijue kwamba tumeshinda. Ni Mungu tu ameruhusu ya kwamba apite hapo, haimaanishi kwamba Mungu ameshindwa. Akitoka kule atakuwa na ushuhuda. Kuna wengine wataponywa kupitia hilo. Kwa hiyo usifedheheke, usitindikie imani. Mungu huwa anaruhusu. Pigie Bwana kelele za shangwe. Nataka kusikia kelele nazotikisa falme na mamlaka zijue tumeshinda, tumeshinda. Haleluya.
Tunaliadhimisha jina lako Mfalme. Asante Bwana kwa asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa uweza. Asante Bwana kwa baraka zako. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele za uso wako tena. Wakati huu Bwana tunapotaka kutawanyika, ninaomba baraka yako ikaende pamoja na sisi. Tutangulie Bwana tunapoondoka mahali hapa, neema yako ikatamie pamoja na sisi. E Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe umekuwa mwema juu ya kanisa hili, wewe umekuwa baraka katika kanisa hili, wewe umekuwa nuru katika kanisa hili, wewe umekuwa ngao katika kanisa hili, wewe umekuwa maficho yetu, wewe umekuwa msaada wetu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuadhimisha. Asante kwa siku ya nne ambayo Bwana umesema nasi. E Mungu wa mbinguni, naomba Bwana endelea kulibariki kanisa lako, endelea kuliinua kanisa lako, endelea kulikuza kanisa lako katika jina la Yesu. Zaidi sana Bwana, tunaomba baraka juu ya mtumishi wako ambaye alikubali kutii neno lako na kuja mahali hapa. E Mungu wa mbinguni, bariki maisha yake, bariki utumishi wake, bariki hata mume wake ambaye amemruhusu mpe kibali, bariki watoto wake Yesu. Mungu, wakalindwa na wewe, wakatunzwa na wewe katika jina la Yesu. Hata anaponyanyua mguu wake kuondoka mahali hapa, malaika wako wasio na idadi wakamzingile katika pande nne zote katika jina la Yesu. Amani yako ikawatangulie, ulinzi wako ukatangulie, neema yako ikafunike. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa utalibariki kanisa lako katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Tumshangilie tena Yesu kwa ushindi mkuu. Tumshangilie Yesu tena kwa ushindi mkuu. Asante Emanueli, katika jina la Yesu. Amen. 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 Mungu awabariki. Tumefika mwisho. Tunaweza kuketi na tukaenda na amani ya Bwana. Mungu awabariki sana.